Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wiki jana hatukuwa na darsa kutokana na sababu za kiafya. Kwa kweli hapakuwa namna kabisa, lakini Allah tunamshukuru, ametuwekea wepesi, ndio maana tunaendelea na leo. Kama sikusahau na kama mnazo kumbukumbu, tunaendelea aya ya 144 katika sura ya pili, Suratu Al-Baqara. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidi al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrah wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Hii ndio aya ambayo taanzia leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim wanatuambia Allah anasema, qad ra'ayna ayuha nabiyyu, tumeona ewe mtume. Allah anamwelekea, anazungumza na nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka tumeona ewe nabii, tahawula wajhika wa nadharaka ila jihati sama, namna kugeuka kwa uso wako na mtazamo wako wa kutazama sana mbinguni, namna unageuza macho unatizama mbinguni. Hayo ukiyafanya taqarruban taraquban wa taharruhan, hayo ukiyafanya Taraquban, kwa kutega sikio, yani unazungusha macho na huku unatega sikio kama kuna wahi ambao utateremka. Wataharruya, na haitoshi unayafanya hayo kwa kutaraji wahi, linuzuli lwahi, ukitaraji kuteremka kwa wahi, bishani lqiblati, kutokana na habari za qibla. Yani mtume anatizama juu, anageuza macho huku na kule, huku akitega sikio na anakuwa na shauku ya kusubiri kama kuna wahi utateremka kuzungumzia masala ya qibla. Wa tahwiliha ila haithu tuhibbu, na wahi huyo uteremke kuja kugeuza kibla na kukielekeza nafasi ambayo unaipenda wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Rasul anahangaika, ndiye Allah akamwambia falanuwajjihannaka ila qiblatin tartadiha wa tuhibbuha, bila shaka tutakuelekeza kwenye kibla ambacho unakiridhia na unakipenda. Wahiya baitullahi lharam, na kibla hicho ambacho utaelekea itakuwa ni kwenye nyumba tukufu ya Maka. Awalu baiti udhi'a linnas, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kuikusudia na kufanya ibada nafasi hiyo, yani nyumba ya Makkah al-Mukarrama. Badala baitil maqdis al-an, badala ya kuendelea mnatizama Baitul Maqdis kule Jerusalem. Huyu ni Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndio ikaja amri, fasrih wajhaka ila jihati baitillahi alharam bimakkata almukarrama. Kwa hivyo elekeza uso wako upande wa nyumba tukufu ya Makkah almukarrama. Wa ainama kuntum ayyuha almu'minun. Na kila siku amri kianzia juu inakuwa imekuja vizuri. Allah baada ya kumwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anawaelekea waaminifu. Wa ainama kuntum ayyuha almu'minun, na popote pale mtapokuwa enyi waaminifu, fatawajjahu ila jihatihi inda adai sala, basi elekezeni nyuso zenu huko pindi mnapotaka kusali. Ikaja amri, ndugu zangu, ya kubadili kibla na kukitoa Jerusalem kuelekea Makkah al-Mukarrama. Ili jambo walilidadisi sana washirikina. Kwa nini? Kama tulivyosikia hata darsa la wiki ile iliyopita. Kwa nini inaonekana Muhammad ana msimamo leo, anatuambia tutazame huku, kesho anatugeuza huku? Kwa nini ametoa Baitul Maqdis? Kwa nini anaelekeza Maka? Kwa hivyo maulizo na watu wakadadisi sana, na hasa wenye walikuwa wanapinga wale waliopewa kitabu, Alyahudu wan-Nasara. Mayahudi na Manasara ndio walikuwa mstari wa mbele wa kupinga jambo hilo. Ndiye Allah akawaelekeza kabisa, akawaelekezea mazungumzo, akasema wa innal ladhina utul kitaba minal yahudi wan nasara, anatambia mtafsiri, na hakika wale waliopewa kitabu miongoni mwa Mayahudi na Manaswara, la ya'lamuna anna tahwila alqiblati huwa alhaqqu almunazzalu min khaliqihim wa mudabbiri amrihim, na hakika wale waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Wakristo, la ya'lamun, subhanallah, la ya'lamuna anna tahwila alqiblati, wanajua kwamba hili jambo la kugeuza kibla, kutoa Baitul Maqdis Jerusalem na kuielekeza Makkah al-Mukarrama, wanajua huwa alhaqu, kwamba ni ukweli, almunazzalu min khaliqihim, Ni ukweli ulioteremka kutoka kwa muumba wao, wa mudabbiri amrihim, na mwendeshaji wa mambo yao ndio Mola mlezi huyo. Walithubutihi fi kitabihim, na kwamba hili jambo limeandikwa hata katika vitabu vyao, hata Biblia mpaka leo maandiko ya Maka na kibla yapo kabisa wazi. Tena jambo wallahi utashangaa, Biblia imetaja vitu vitatu na ikatumia na jina lile lile limekuja ndani ya Qur'an. Allah aliposema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibaka, sio bimaka, bibaka ndio jina ambalo Allah alitumia ndani ya Qur'an. Nyumba ya kwanza iliyowekwa duniani kwa ajili ya kufanyiwa ibada ni ile ambayo inapatikana Baka, ndio Allah ametaja. Na Biblia wallahi ilikaja jina hivyo hivyo. Au mnataka niwape andiko eti? Sasa hiyo hakuna hiyo. Andiko lipo Sheikh, lipo kabisa. Bali limetaja hilo neno ambalo limekuja ndani ya Qur'ani Baka, na likataja neno hija, na likataja neno chemchemu ya maji. Vitu vitatu. Baka jina ambalo limetajwa ndani ya Qur'an, na likataja neno hija, na likataja ishara ya kuashiria maji ya chemchemu ya Zamzam ikatajwa katika hiyo hiyo nafasi moja tu. Utashangaa wala Biblia kile kitabu cha wale jamaa. Ndiyo maana Allah anawaambia hakika hao waliopewa kitabu la ya'lamuna, wanajua bila shaka kwamba ili jambo la kugeuza kibla, kukitoa Baitul Maqdisi kuelekea Maka, wanajua kwamba hata ndani ya vitabu vyao limeandikwa. Niliwaambia kwamba zamani na mimi nilikuwaga mhubiri, wale walikuwa wanaitwa ati shehe wa Biblia. Astaghfirullah. Na mimi nilikuwaga hivyo zamani. Na mimi kabisa nilikuwaga msaidizi wakati Ngariba, Allah mrehemu, yule mhubiri wa mwanzo kutoka Tanzania na kuja hapa Burundi. Mimi nilikuwa nabeba shakoshi lake, bado ningaliki kijana. Kwa hivyo nikabaki na maalumati, na kweli alivyoondoka nikaanza mimi, nikaanza kabisa. Kwa hivyo Biblia usije na haraka, yani eti sipendagi tu, sina nafasi ya kuwekaweka mkichwa tena eti niwe naandika kisiweke wa Tesalonike, sijui wa Kolosai, sijui yaani pana majina ya ajabu ajabu. Sasa majina yana tena yaweka tena mkichwa. Fasi ningeweka Qur'an kwa naweka wa Tesalonike, wa Efeso. Hakuna. Lakini ukija na haraka tu na kutuliza vizuri vizuri kabisa. Ndio maana nakwambia haya ninayosema Biblia yako emo. Ukisema kwenye Isaya, ukisema kwenye tusiingie huko. Kwa hivyo Allah akawaambia kwamba wanajua kwamba ni ukweli kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sheikh akatuambia hapa lithubutihi fi kitabihim, kwa kuwa yamethibiti, yameandikwa ndani ya kitabu chao ya kwamba kibla kitageukaga. Tutasikia kwenye sherehe. Walaysa Allahu bighafilin amma ya'malu haula'i almu'riduna anil haqqi, na wasidhani ya kwamba Allah ameghafilika, wasidhani wale wapingaji wenye kuyapinga na kuyapa mgongo maneno ya Allah, wasidhani ya kwamba Allah ameghafilika kwa mabaya yao wanayoyafanya kuupinga ukweli. Bal huwa subhanahu alimun bidhalik, Allah yote anayafanya anayajua. Wasayujazihim alayhi, na amewaahidi ya kwamba atawalipa kwa hayo. Hiyo ni aya ya 144. Tuendelee juu ni aya zinazungumzia kitu kimoja, tutaleta sharhe kwa pamoja. Tunakwenda kwenye aya ya 145. Kauli ya Allah anasema, wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin mattabi'u qiblatak ya rabbi wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Katika tafsiri akatwambia Allah anasema, anaanza kwa kama vile kiapo, wallahi la in jita ayuha nabii, na hapa hata kama ukiwaletea ewe mtume hao alladhina utul kitaba min alyahudi wan nasara, wale waliopewa kitabu miongoni mwa Mayahudi na Manaswara, ukawapa ushahidi wa wazi, mashuban bikulli ayatin, wenye kushindikizwa na miujiza na dalili zilizokuwa wazi, wa burhani na hoja zilizokuwa wazi, ala anna tahwila alqiblati haq, kuwaonyesha kwamba hichi kibla kugeuka kutoka Baitul Maqdis na kuelekea Jerusalem kwamba ni haki, hata waletee ushahidi. Ma tawajjahu ila qiblatik, hawawezi kuelekea hicho kibla, hawawezi kukikubali. Na haya watayafanya inadan lima jita bihi, kwa kupinga yale uliyokuja nayo, watakabburan an ittibai alhaqi, na kibri tu ya kupinga na kuacha kuufuata ukweli. Ndiyo Allah akamwambia Mtume, wama anta bimutawajjihin ila qiblatihim, na wewe Mtume hauwezi kuwa ni mwenye kuelekea kwenye kibla chao hao Mayahudi na Manaswara, baada an sarafaka Allahu anha, baada ya Allah kukuondoa huko akakuelekeza kwingine, huwezi ukaendelea kule, hauwezi, utafata amri ya Allah tabaraka wa taala. Wama ba'duhum bimutawajjihin ila qiblati ba'dihim, na wala baadhi yao wao kwa wao hawawezi kufata kibla yao, eti Mayahudi wafate kibla cha Manaswara wa Kristo au Manaswara wafate kibla cha Mayahudi. Hata wao kwa wao hawawezi kufata, hakuna mwenye yuko tayari kufata kibla cha mwenzake. Kwa nini? Lianna kullan minhum, kwa kuwa kila kundi katika makundi mawili, yukaffiru alfariqa alakhar, linakufurisha kundi lingine. Mayahudi wanawakufurisha Manaswara na Manaswara wanawakufurisha Mayahudi. Ndiye baada ya kuwazungumza hayo kuyazungumza makundi mawili, Allah akarejea kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala inittaba'ta ahwaa haulai fi sha'ni alqiblati wa ghayriha min ash-shara'i wal ahkami, na laiti ukiwafuata hao, ukifuata laiti ungelifuata matamanivu ya hao, yani Mayahudi na Manaswara, kuhusu masala ya kibla au masala yoyote ile miongoni mwa sheria za Allah na hukumu zake Allah, min ba'di ma ja'aka min alilmi sahihi, baada ya kujiwa na elimu iliyokuwa sahihi, alladhi la miryata fiha, elimu ambayo ndani yake hamna shaka. Laiti ungeliwafata hao, innaka hina idhin lamina dhalimina, bali ungejikuta na wewe ni miongoni mwa madhalim, bitarki lhuda, kwa kuacha kufuata uongofu, watibai lhawa, na kufuata matamanivu ya hao Mayahudi na Manaswara. Wa hadha alkhitabu linnabiyi sallallahu alayhi wasallama lidalalati ala shanaati mutabaatihim. Mazungumzo haya ndugu zangu yanamuelekea mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na yanatuonyesha ubaya Wa kuwafata Mayahudi na Manaswara katika mambo yao. Wa illa, na zaidi ya hapo, fa inna Allaha qad asama nabiyahu min dhalik, Allah alimkinga mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam asiwafati Mayahudi wala Manaswara. Fahuwa, na jambo hilo la Allah kumkinga mtume na kumtahadharisha mtume asiwafati Mayahudi na Manaswara, fahuwa tahdhirun liummatihi min ba'dihi, ni onyo kwa umma wake mtume na hasa wale watakao kuja baada yake. Hizi ni aya mbili za kumalizia hii page, na kawaida ya program ya kitabu wanatupaga faida ya page nzima, min fawaidil ayat, faida za aya zote kuanzia sayaqulu sufaha mpaka hapa mwisho. Wakati wa faida ya kwanza, anna al-i'rada an ahkami llahi wa shar'ihi, hakika jambo la kupuuza sheria za Allah, hukumu za Allah na sheria zake, wataghafula an maqasidiha, na kughafilika mtu asijali makusudio ya sheria za Allah, dalilun ala asafahi wa qillati alaql, ni dalili mtu anapopuuza maneno ya Allah, anapopuuza hukumu za Allah, anapopuuza sheria za Allah akajifanya ameghafilika, hii ni dalili ya ujinga wa mtu na uchache wa akili. Akili kila siku, ndugu zangu, ujanja na akili, fahamu ni kumjua kwanza yule aliyekuumba Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, fadlu hadhihi lummati wa sharafuha, ubora wa huyu umma na utukufu wake. Haithu athna alaiha Allahu, pale Allah alipousifu, alipotoa sifa kwa huyu umma, wa wasafaha bilwasfiyati baina sairil umami, Allah akausifu kwamba ni umma wakati kwa kati, alwasatiyya baina sairil umam, kwamba ni umma wakati kwa kati. Yani kwa Allah hatumpi sifa tupitilize tuseme yenyewe kusema, wala hatupunguzi katika heshima yake. Kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hatumpi sifa ambazo hazimustahiki na wala hatupunguzi, kati kwa kati, hata katika sheria kati kwa kati, hata katika akida kati kwa kati. Faida ya tatu, atahdhiru min mutabaati ahli alkitabi fi ahwaihim, tahadhari ya Allah katika kuwafata wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara katika matamanivu yao, liannahum a'radu anil haqqi ba'da ma'rifatihi, kwa kuwa wao wamepinga haki na haki wakaipa mgongo baada ya kuwa na maarifa na kuwa na ujuzi kwamba haya ni maneno ya Allah, haya ni ukweli, lakini wakapuuza. Na faida ya mwisho kwenye kitabu chetu, jawazu naskhi al-ahkami shar'iyyati fil islami zamani nuzulil wahyi, kwamba inajuzu kuvuta sheria. Ni jambo lilikuwa inajuzu kuvuta hukumu ya kisheria katika Uislamu ule wakati wahi ulikuwa bado unateremka. Yani sisi wakati hakuna kuvuta, wakuwa tayari mambo yashakamilika, lakini bado wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sheria ambazo Allah alikuwa anaziteremsha, baadaye Allah anazivuta analeta zingine. Haithu nusikha tawajjuhu ila baiti almaqdisi wa sara ila almasjidi alharam. Akatoa mfano kama gisi ilivyovutwa ile amri ya kuelekea Baitul Maqdis Jerusalem, ikawa imefutwa na watu wakaelekezwa kuelekea Makkah al-Mukarrama. Faida ama sherehe kidogo Za aya hizi mbili. Aya ya 144, qad nara taqalluba wajhika fi samaa. Faida ya kwanza ndugu zangu, ithbatu uluwi llahi tabaraka wa taala, lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam yuqallibu wajhahu fi samai lianna alwahya yatihi min as-sama. Faida ya kwanza kubwa ya akida yetu ndugu zangu Waislamu ni kwamba Allah inathibitisha kwamba Allah yuko juu. Akida yetu sisi jamani, ahlus sunna wal jamaa ala manhaji salaf, ndio akida yetu hii kwamba Allah yuko juu, tofauti na wale wanasema kwamba Allah yuko pote. Wanatumia mambo ya filosofi na dalili za akili, wanasahau kwamba anayezungumzwa sio kiumbe, ni muumba. Kwa hivyo fikra zako zote utazoleta ni za kibinadamu tu, haziingii kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ithbatu uluwi llahi taala, aya hii inathibitisha kuwepo juu kwa Allah, lianna rasula sallallahu alaihi wasallam yuqallibu wajhahu fi sama, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anageuza uso wake anatazama wapi? Juu mbinguni. Lianna alwahya yatihi min as-sama, kwa kuwa wahi ulikuwa unamjia kutoka juu, ndio maana rasuli alikuwa anatizama. Kwa hivyo Allah tunayemwabudu yuko wapi? Yuko juu. Amintum man fi sama. Ayati ni nyingi zinazoashiria jambo hilo kwamba Allah yuko juu, na ndiye maana kila na mwenye kupinga kwamba Allah haiko juu, lakini saa kuomba dua mikono ataielekeza wapi? Juu tu. Yaani dhamiri yake inamwambia bana, elekeza huko. Hawezi akaomba hivi bana, takuwa nishaolea au nini? Mtu aombe hivi, rabbana atina fi dunya hasana, kila mwatamwona ataona kwamba akili yake haina akili. Kwa hivyo lazima aelekeze juu, kwa kuwa hata wahi ulikuwa unamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka juu. Faida ya pili katika aya hii ya 144, kamalu ubudiyati rasuli sallallahu alaihi wasallam li rabbih, ukamilifu wa kukiri uja wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mola wake mlezi. Vipi ndugu zangu? Haithu kana yuhibbu an yatawajjaha ila alkaaba, Rasul alikuwa anapenda wakati wa kusali aelekee alkaaba, lakinahu lam yaf'al hatta umira bidhalik, lakini pamoja na mapenzi ya kuelekea alkaaba hakuwahi kulifanya hilo jambo mpaka baada ya kuamrishwa na nani? Na Allah. Kuna jambo ambalo nalipenda lakini Allah subhanahu wa ta'ala halipendi. Wewe unasemaje? Yaani mtu anayumba, anahangaika. Nasikia Muislamu bwana, shehe, mimi nilikuwa nauliza. Sasa ikiwa mtu atafanya hivi itakuwaje? Anakuja kuuliza baada ya kufanya aje? Aisha fanya. Ndio anakuja kuuliza. Sasa wewe unauliza aje? Mtu amekula nyama ya nguruwe afanyaje? Mwana tumwambie afanyaje? Aisha hilo. Astaghfirullah. Ubudiyatu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Analipenda jambo lakini panakuwa break, full stop. Hawezi kuruka mipaka mpaka asubiri amri yake Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine ndugu zangu katika aya hii, ujubul ittijahi nahwa almasjidil haram, ulazima wa kuelekea upande wa msikiti mtukufu. Tunasema upande, jiha, sio kuelekea msikiti direct, upande wa msikiti. Na ndiyo maana tizama watu wenye kuwa Maka wakiwa pale kwenye Al-Kaaba, safa zao ni mduara, au sio jamani? Zinazunguka juu Al-Kaaba iko katikati yao, hiyo katikati yao, kila mmoja aitazame. Wakinyosha safa hivi, kuna matapiga swata, huyu wa huku atapiga, atatizama huku na Al-Kaaba iko hapo. Kwa hivyo wanapiga mduara wote waelekee. Sisi huku jamani, tufanyeje ili tupatie?
Ndiye maana Uislamu ukatupanulia, fawallu wajhaka shatra, elekeza uso wako upande. Upande. Hii meza iko upande wenu au iko upande wangu? Salamu alaikum. Mesirika. Hii meza hii ya misafa iko upande wenu au iko upande wangu? Upande wangu, Sheikh. Kwa hivyo ukiambiwa elekea upande wangu, ndio unaona masala ya kibra katuletea vurugu hapo, watu wanataka kuuana. Msikiti wa 19 kule watu wanaita jihad, astaghfirullah. Barabara ya pili kule watu wanataka kuuana. Huyu msikiti ilikuwa ni matatizo, lazima mweke kamba mili pinda kidogo hivi. Sasa biliendaga mja bilishaga wapi? Kumbe maskini palikuwa mangine masura mengine ya chini, watu hawana habari. Kuvertiri anafunikwa mambo mengine kwa kuletwa jambo lingine, watu wanajishughulisha na hilo mengine. Ni hatari sana ndugu zangu. Kumbe tumeambiwa upande tu, haiwezekani sisi wote kwenye safa moja, tena tumenyoka si wote, eti si wote tuelekee kwenye Alkaaba. Itawezekana? Kama Alkaaba iko hapa, ule wa kule ataielekea, hatatizama kule, lakini anatizama kule kwa kuwa ni upande wa nini? Wa Alkaaba. Ndicho chini tumeamrisha shatera, jiha, sehemu tu tunaelekea. Nakumbuka mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah alikuwa akipenda kutoa mfano, hata kama havipendi, mifano ya goli lile la mpira lile. Anawauliza Waislamu hapa hapa msikitini, Waislamu, mtu akifunga kwa ipo ya huko ni goli sio goli? Wacheza mpira mnasemaje? Ni goli sio goli? Akifunga kwa huku, akifunga kwa huku juu, kila kwa utafungia ni nini? Juu ni katika ile ile surface. Na sisi tumeambiwa hivyo, na ndiyo maana tunasali safa hivi, hatusali hivi. Tunasali hivi juu tumeamrishwa tazame upande. Kwa hivyo kuna ulazima wa kuelekea huko. Halafu kuna tofauti ya kilugha almasjidu na almasjadu. Masjid kwa kasra ya jim ni fasi ambayo imeandaliwa rasmi kwa ajili ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile hapa msikitini, ndio maana pakaitwa masjidu. Lakini ukisema masjad ni fasi yoyote ile ambayo utakuwa unasujudia, fasi yoyote ile, sio lazima mpaka iwe wapi, iwe msikitini. Naam. Faida nyingine tunaipata katika hii aya, anna alwajha ashrafu a'dha'i haithu ubira bihi an sa'iri aljismi, kwamba uso, sura ndo kiungo kitukufu kwenye mwili, kwa hii sura ya nje. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume na akatuambia sisi Waislamu, kwa Rasuli akamwambia fawalli wajhaka, elekeza uso wako. Na sisi tukamwambia fawallu wujuhakum, elekezeni nyuso zenu. Allah subhanahu wa ta'ala akakusudia uso, na kwenye uso umeelekea na mwili ndio umefanyaje? Umeelekea. Tena uso umeelekea huku na mwili unaelekea huko huko tu. Na ndio maana uso kasali Allahu Akbar, unasali na pembeni hivi. Sasa hii swala ni ya majini, ni ya nini? Haikubaliki hiyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kutuonyesha kiungo kina heshima yake, na ndiye maana hicho hicho kiungo tukalazimishwa tukiweke chini mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye kusikata kusujudu. Uso unaweka chini, ukubali kudhalilika, uso wako uweke chini. Ndiye maana tahadhari na ole wao matari kuswala, hawatokuwa na hoja mbele ya Allah kukataa kuchukua nyuso zao waziweke chini kwa ajili ya Allah. Unaona watu wa kibri, dini zote hicho kitu alikivuta na vimeandikwa vitabu vyao, au sio jamani? Bwana Yesu alikuwa anasujudu, wanaviona bien. Mbibilia pana tofauti yo kunama no kubama, pana kuinama ndio sisi tunarukuu, au sio? Na pana kusujudu ndo uso unafika chini, lakini wao wamevitoa kibri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tariku swala anajifananisha na hawa, anaona kwamba uso wake haustahili yeye auweke chini, adhalilike mbele ya Allah, ajiandae. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ni faida ambayo tunaipata katika aya hii. Faida nyingine, istadalla bihi almalikiyya ala annahu yanbaghi lilmusalli an yanzura tilqaa wajhihi. Waliofuata madhhabu ya al-Imamu Maliki, almalikiya tu, wao kwa kupitia hii aya fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wao wakasema kwamba ni dalili wakati mtu anasali au anasema mbele kule, tazama mbele, Allahu akbar. Yani ukiwa hapa nyuma ya imamu mseme imamu. Wakasema hivyo kwa kuchukua udhahiri wa hili neno, lakini wa qawlu akthari ahli alilmi ala annahu yanzuru mahalla sujud, lakini kauli ya wanazuoni wengi ni kwamba mtu anaposali anatima fasi kwenye anafanya aje, anasujudia. Lakini ukiwa kwenye atahiyatu unatazama kidole hiki, na ndio maana ni sunna ya tahariki, unakitikisa ili ukitizame kikuvutie. Na hizo ni faida ambayo tunaipata. Faida nyingine, adhamatu hadha almasjid liwasfihi bilharam, ay alazama, utukufu wa ile nyumba ndugu zangu, ambayo Allah mwenyewe kaita kwamba ni sehemu, mahala patakatifu, mahala penye heshima. Walihadha kana man yadkhuluhu aminan wala yadkhulu ahadun illa biihramin wujuban in kana lam yuaddi alfard. Na ndiyo maana kila mwenye kuingia katika ile nafasi Allah amempa sifa kwamba waman dakhalahu kana amina, kiingia ile nafasi ulikuwa umeingia nafasi ya amani, umesalimika. Haingii isipokuwa mtu katika amani. Wala yadkhulu ahadun illa biihramin, na haingii mtu mle isipokuwa amevaa ihram, zile rubega zile, ujuban, kwa lazima, in kana lam yuaddi alfardha, kama hajatekeleza faradhi, au istihbaban in kana qad adahu, au anavaa ihram inakuwa ni jambo la kupendeza kama ishaitekeleza. Kwa hivyo watu wanaingia mle, mtu amevaa rubega, mfalme wa Saudia na petroli zao na dhahabu zao na nini, rubega ndo anaingia mle kukiri uja mbele ya nani? Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fakullu shay'in fihi hayatun fahuwa aminun dakhilul haram, na kila chenye uhai ndani kikiwa mle ndani maeneo matukufu kinakuwa kimesalimika, kiko katika amani. Bali shaka ongeza hata aljamaat, hata vile visiokuwa na uhai vimo katika usalama. Fashajaru aminun la yajuzu qat'ahu fil haram, hata mti haijuzu kukata katika haram, eti ukate tawi hivi, haijuzu, iwe katika amani. Subhanallah. Wasaid aminun la yuqtalu fil haram, viwindwa tukisema wakati wetu kidogo inakuwa ni vigumu, lakini wakati wao Maka bado ingaliki na mapori mengi, palikuwa minyama inaingia pongo sijui nini. Akishahirimia mtu ameingia katika yale maeneo, hakuna tena kuua mnyama, hakuna hicho kitu, imeharamishiwa. Bali ilikuwa inakatazwa hata mnyama kwenye ameikaa kumfukuza atoke nafasi yake aende sehemu nyingine, imekatazwa. Waman dakhalahu kana amina. Ya Allah anasema atakayeingia hiyo nafasi huyo anakuwa yuko katika usalama. Faida nyingine, muraatu shari'ati ijtimai almuslimina ala wajhatin wahidatin. Haya yanatufunza ndugu zangu Kuchunga sheria ya umoja wa Kiislamu. Ndiye maana ikatuelekeza sisi wote upande umoja, upande umoja. Na imamu naye anaelekea huko huko. Yekuwa imamu kwa anasala anatutizama, Allahu Akbar, na sisi tunamtizama, anakipa kibla na yeye anaelekea kule kule. Kwa hivyo sote ndugu zangu, kuchunga ule umoja. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, popote mtapokuwa nyuso zenu elekezeni huko. Chungeni Waislamu leo umoja wenu. Allah anatupa kisomo kupitia aya hii. Faida nyingine, bayanu inadi lyahudi wan nasara. Aya inabainisha upinzani, upingaji wa hali ya juu wa Mayahudi na Manaswara, alivyosema wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, hakika wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara bila shaka wanajua ya kwamba kugeuza kibla, kuitoa Baitul Maqdis kuielekeza Maka ni ukweli kutoka kwa Mola wao, juu imeandikwa. Fahum alimu dhalika mimma jaa fi kutubihim, waliyajua hayo kwa kuwa yamekuja ndani ya vitabu vyao. Min wasfi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa sifa za mtume zimekuja ndani ya vitabu vyao. Bi anna hadha an-nabiyyu al-ummi, bi anna hadha an-nabiy al-ummi, hakika huyu nabii ambaye hakupata kujua kusoma wala kuandika, saufa yatajihu ila al-Kaaba, atageuzwaga kutolewa katika Baitul Maqdis na kuelekeza Maka. Walikuwa wanayajua, lakini roho ngumu wakaamua kupinga tu. Faida nyingine ndugu zangu, intifau ghaflati llahi azza wa jalla an amalihim. Aya hii inapinga kughafilika kwa Allah eti asioni matendo ya waja wake. Hamna hicho kitu. Allah anatuona ndugu zangu, wamallahu bighafilin amma ya'malun, wala Allah sio mwenye kughafilika kwa yale wanayoyatenda. Faida nyingine, sihhatu taksimi sifati ila thubutiyatin wa manfiyatin, inasihi kuzigawa sifa za Allah katika aina mbili. Kuna sifa ambazo thubutiya ni sifa ambazo ni zake yeye, Almalik, Alqudus, Almulku, Alquwa, ni sifa zake. Na kuna sifa zingine manfia ambazo zimekataliwa kwa Allah kwamba haziwezekani. Lianna allati fil aya huna manfiya, kwa kuwa aya sifa ambayo imekuja katika hii aya ni ya kukataa. Wamallahu bighafilin, Allah si mwenye kughafilika. Yani inakataa kwa Allah kusifika na sifa gani ya kughafilika, hiyo hamna kwa Allah. Wala mfano mwingine, wala la taakhudhuhu sinatun wala naum, Allah hapatwi na usingizi wala kulala. Sinatun ile mnaita somnolence nyinyi wa Faransa, ya verbe somnoler, mtu anakuwa anaenda amekaa sana na yumba yumba hivi, somnolence hiyo haimpati Allah, wala naum wala kulala kabisa, ile ya kukoroma, hizo ni manfia kwa Allah, hakuna hizo sifa. Hiyo ni katika surati al-Baqara aya 255. Imekuja vile vile katika surati Furqan aya sifa manfia, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemeeni yule aliyekuwa hai peke yake hapatwi na kifo. Allah tabaraka wa taala, sifa ya kufa hamna yo kwake. Bali ikaja katika suratu Qaf aya ya 38, wama masana min lughub, Allah anasema katika kuumba vyote hatukupatwa na uchovu. Ile ya Wakristo eti wakaunda dini ya Wasabato, eti Mungu wao aliumba, alipofika siku ya saba akafanyaje? Wakatumia neno kabisa, akapumzika. Kupumzika maana yake amefanyaje? Taabani bwana. Kwa kuwa wakati wa kuumba alikuwa anatumia nguvu, na alikuwa na buimaso wake Bwana Yesu, leta mguu, sasa leta mguu, Leta mkono, anachomeka pale mkono. Kwa hivyo siku ya saba, taabani. Astaghfirullah. Na wao wakawa siku ya Jumamosi hawatumiki. Astaghfirullah. Ndiyo Allah akasema wama masana min lughub, sifa ya uchovu manfia hiyo haikubaliki kwa Allah tabaraka wa taala. Na mwisho kabisa katika hii aya ya faida, katika hii aya 144, tahdidu haulai almuanidina alladhina utul kitab, onyo kwa wale wapingaji, wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara, wa alimul haqa, waliojua ukweli, walam yattabi'uhu, kisha wakufuata. Allah anawapa onyo, Allah anawatahadharisha, anawapa onyo. Na hii ndio ilikuwa faida ya mwisho katika ile aya ya 144. Na inatupa faida ndugu zangu, hakuna ulazima wa kung'ang'ania kitu. Kuna watu wa ndugu zetu wa bara 20 hapa wanajiita mashafi, yaani watu wanang'ang'ania kitu, ukiwaambia wanaishi kitu ni makosa, sisi ni mashafi, ndio mmeruhusiwa kufanya yaani wenyewe wanaweka hicho kitu kama vile ndo hilo jina ndio kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo sisi na wao hatukubaliani. Kumbe maskini tunatakiwa sote tufate kwenye kitabu na nini na sunna. Sasa wao wanazua kitu, mtu anaweza ukamkataza akamwambia mimi shehe wangu ashasema ndio hivyo hivyo, sigeuzi. Bwana, mbona maneno ya shehe wako yanapingana na aya? Mimi sitizame huku wala huku, shehe aishasema. Watu wanaishi kwa qala sheikh, sheikh kasema. Kwa hivyo aya kama vile hizi zinatukataza ndugu zangu kuwa na tabia kama vile hiyo. Ama aya kata kumalizia faida ya aya 145, wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin, ile aya Allah anamwapia mtume hata uwape muujiza gani, uwafanyie kitu gani ili wakubali hicho kibla kwamba ni ukweli, hawawezi. Faida ya kwanza, anna rasula sallallahu alayhi wasallama kana harisan ala hidayati lkhalqi. Aya inatuonyesha kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa na tamaa ya watu wote waongoke, wapate uongofu, wamjue Allah. Ndiye mpaka Allah anangoja kumwambia wala in ataita alladhina hata wafanyie aje hao. Yaani Rasul alikuwa halali, anajaribu kuwafasiria, anajaribu kuwaonyesha, ndiye Allah anamtuliza, tulia, hao ni roho ngumu hao. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida nyingine, shiddatu inadi haulai alladhina utul kitab wa annahum mahma utu min alayati fa innahum lan yattabi'uha. Subhanallah, upingaji wao wa kupita kiasi kwa wale waliopewa kitabu mpaka kiasi ambacho Allah anamwambia mtume hata uwape ishara gani, wape hoja za aina gani ili wafate ukweli, hawawezi. Unaona hata kwa mihadhara ya Biblia, yani pastera anapigwa andiko mpaka kizunguzungu. Sasa mimi niko pale pale tu, Yesu ni Mungu. Heba, alikula samaki na mkate, lakini ni Mungu. Alikufa, lakini ni Mungu. Alivaa kostime, lakini ni Mungu. Walimpigaga jido, lakini ni Mungu. Kafungwa binote, lakini unamshangaa. Hata umpe hoja gani, wapi, yuko pale pale tu. Ndio Allah anamtuliza mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Faida nyingine, anna alkaabata qiblatun lilmuslimina khassa, kwamba alkaaba ni kibla cha Waislamu khassa, walakinna dhahir, lakini kwa uinje, wallahu alam, anna alkaabata qiblatun likulli alanbiya, kibla ya alkaaba ilikuwa ni kibla ya mitume wote. Kwa ushahidi Allah anasema inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu waikusudia kwa ajili ya ibada inapatikana huko mwanzo.
Sio zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakinna atba'ahum min alyahudi wan nasara hum alladhina badalu hadhihi alqibla, lakini wafuasi waliokuja baada ya mitume, wafuasi waliofuata katika dini ya Kiyahudi na dini ya Kinasara ndo alibadili mpaka wakafikia fasi wanakuwa wanakwambia, wewe jenga popote pale unataka tu. Tena hawana tena nafasi hata ya kuelekea nini, kupinga hii tu. Hizo ni faida ndugu zangu tunazipata katika aya hii. Faida nyingine, mustahilu an yakuna tabi'an anna an-nabiyya alayhi wa ala nabina salatu wassalam mustahilu an yakuna tabi'an liqiblatihim. Ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani kwa mtume wetu Muhammad kufuata kibla za hawa jamaa, lianna qiblatahum allati yad'unaha, kwa kuwa kibla ambacho walikuwa wanamlingania na kumng'ang'aniza mtume abakie kwacho, lam tathbut shar'an, kisheria haikuthibiti. Thumma law furida, na hata kama ingekuwa imefaradhishwa, annaha jaat fi shara'i'ihim, kwamba imekuja katika sheria zao, fa innaha nusikhat biqiblati alislam, ilikuwa imeshavutwa hiyo kibla. Yani kwanza haikuthibiti, na hata kama ingethibiti ilikuwa imeshakuja aya ya kumtoa mtume Baitul Maqdis na kumwelekeza wapi? Makkah al-Mukarrama. Kwa hivyo Rasul sallallahu alayhi wasallama asingelifata kibla cha hao jamaa. Faida nyingine, anna alyahuda wan nasara la yattabi'u ba'duhum ba'dan, wao kwa wao, Mayahudi na Manaswara, wao kwa wao hawakubaliani. Falyahudu tarawna an-nasara laisu yarawna an-nasara laisu ala shay'in min ad-din. Mayahudi wakiwatazama Wakristo wanasema mwendo zero kabisa, dini yenu haina chochote wala lolote. Wanasara yarawna al-yahuda laisu ala shay'in min ad-din aidan. Na Wakristo wakiwatazama Mayahudi wanaambia mwendo kabisa, dini yenu si chochote wala lolote. Wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd. Ndiye Allah akamwambia mtume, wenyewe kwa wenyewe hakuna mwanza kumfuata huyu wala huyu amfuate huyu, haiwezekani. Na ndiye maana Allah akatukataza sisi Waislamu kutuambia ya kwamba maadama wao kwa wao hawakubaliani, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd, enyi mliyemwamini Allah, msiwafanyi Mayahudi na Manaswara ndo wapenzi wale mnawapa siri zenu. Mapenzi yetu si na wao ni ya maslahi tu juu juu, hapana ile ya ndani. Kwa kuwa wao kwa wao ikibidi kuupiga Uislamu ndo wanakuwa ni marafiki, lakini kwenye itikadi zao hawakubaliani. Faida nyingine, anna ittibaa alyahudi wan nasara ittiba'un lilhawa, kwamba kuwafata Mayahudi na Manaswara ni kufuata matamanivu, lal huda, sio uongofu. Aliposema Allah, wala inittabata ahwaahum, kwamba yote wanayafanya wale jamaa ni matamanivu ya nafsi zao, wanabuni tu. Na faida nyingine, anna al-insana la yu'akhadhu bil mukhalafati illa ba'da qiyamil hujja, binadamu hawezi akaadhibiwa akachukuliwa mchukuo wa adhabu kwa jambo ambalo ameenda kinyume nalo, ila baada ya kusimamishiwa hoja. Kwanza afundishwe, aelekezwe, halafu ndio mtu utaweka lawama. Yana ndio wanakatazwa wale vijana wa takfir, wale watu wa majihadi wale. Umeenda kumshtaki kule kafir, anakupa na aya, waman lam yahkum bima anzala Allah. Mahalan, taratibu ndugu yangu, taratibu ndugu yangu. Sasa huyo huyo umzulumu parsele yake, nyumba yake, ardhi iko nayo, unaichukua hiyo ardhi yake.
Alafu naambia sikupi, mwisho wake atafanyaje? Imani itapanda tu, inshallah nakuachia. Tasikia naye ameingia huko, tia ni dharura. Kwako imekuwa ni dharura, kwa wengine ni ukafiri, kwako ni dharura. Umeshaona? Sio kwamba mtu ameenda kule amepinga ile sheria ya Allah, hapana, lakini hali yenyewe ndivyo inavyokwenda hivyo, kuna mazingira. Faida nyingine ndugu zangu, na imekuja katika ile aya min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, kwanza mpaka mtu ajue na ujuzi. Faida nyingine ambayo ina utamu sana, at-talatufu fil khitabi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, ulaini wa mazungumzo. Allah alipokuwa akizungumza na mtume wake, Allah anatumia maneno mazuri matamu, utashangaa hata fasi pazito. Allah alipomwambia mtume, kama ungelifata matamanifu ya hao watu, innaka idhan, Allah akasemaje? Lamina dhalimin, basi wewe bila shaka ungekuwa miongoni mwa madhalim. Sheikh akatoa faida, Al-Alama Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema, liannaka law qulta lirajulin anta rajulun dhalimun, kwa kuwa ukimwambia mtu moja kwa moja wewe ni mtu, wewe ni dhalim, wewe ni mdhulumati, ni neno lizito sana. Allah kumwambia ukifata matamanifu ya wale utakuwa wewe ni dhalim, yani ni neno lizito. Lakini Allah akasemaje? Anta, kabla unamwambia mtu anta mina dhalim, wewe ni miongoni mwa madhalim. Ni tofauti kumwambia wewe ni dhalim, wewe ni mzulumati. Yani hilo neno linaruka juu ya kichwa kama vile radi, lakini Allah analainisha. Hata ule wakati Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu, ule swahaba kipofu, alikuja kumuuliza mtume mbele ya Makuraish, tena wale vigogo. Rasul akawa anampa mgongo ili aendelee anazungumza na Makuraish. Allah kwa kumlaumu alisemaje? Abasa watawalla, ikatumika troisième personne, dhamirul ghaib, sio abasta watawallaita, sio wewe ndio umempa mgongo umempuuza. Alimpa mgongo na akampuuza. Na Allah anazungumza na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Allah anampa daraja mtume, sisi nao jamani. Afu kuna Muislamu kuanzia asubuhi mpaka sasa hajamsalia hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Faida ya mwisho ndugu zangu, bayanu anna al-ilma al-haqiqiyya, elimu ya uhakika ndugu zangu, huwa ilmu sharia, ni elimu ya sheria, elimu ya dini ndio elimu ya sheria. Na ndio maana likasemekana neno lizuri, tunamalizia, inna asra nubuwati huwa asrul ilmi, ule wakati wa mitume ndio ulikuwa wakati wa elimu. Na sisi tunasema wakati wetu ndio wakati wa nini? Wa elimu, eti ya kujua viumbe, sio ya kumjua Muumba. Haviwezi kukutana ndugu zangu. Mtu kasoma amepindukia, anatengeneza simu za ajabu, anaenda kumwezi hivyo, anajipanga tu ataenda sijui kama planet Mars huko, wanafanya mambo ya maajabu, lakini akitoka huko anafika mbele ya block sima kisanamu, sanamu limetengenezwa kwa simenti, anapiga goti, anapiga alama msalaba. Kaka. Unashangaa, huyu si ndio ule engineer, doctor? Mna shekhe. Elimu ni kumjua muumba wa mbingu na ardhi. Leo tutasimamia hapa, tumekamilisha faida za hizi aya bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.